Ya ebana, inakuwa vipi Mwanaswahili 03, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul, na usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kuacha comment hapo, ndio angalau tupate kujua unajisije kutokana na vipindi vyetu. Sasa tunadadavua habari ambazo ziko Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna tokeo ambalo limegonga vichwa vya habari nchini Kenya, na ni tokeo ambalo linahusisha duka la mvinyo la msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul. Ikumbukwe kuwa Willy Paul ni msanii ambaye hapo mwanzoni alikuwa anafanya nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini baadaye akaamua kuvuka boda. Wakati huu anafanya nyimbo za kawaida maarufu kama secular. Sasa Willy Paul alianzisha duka la kuuza mvinyo, kwa lugha nyepesi tunasema duka la kuuza vileo ndani ya gatuzi la Nairobi. Duka la msanii huyu limevamiwa na wahuni wa kukodishwa. Sasa hawa ni vijana ambao walivamia duka la Willy Paul na kufanya uharibifu wa hali ya juu. Kwa maana Willy Paul anasema kuwa gari lake lilivunjwa, madirisha yakavunjwa, wahusika wakaingia mle ndani na vilevile wakaiba vileo vya bei ya juu zaidi. Sasa ameweka video moja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivi: Dear friends and supporters, I want to address an unfortunate incident that occurred last night at my liquor store. My shop was targeted by a group of hired goons who attempted to create the impression that the attack was carried out by students. In reality, their sole intention was theft. They broke my car, broke into the shop, stole merchandise, including some expensive alcohol, and even tried to steal CCTV hard drive, but were not successful. They also caused significant damages to the property, including breaking windows and stealing alcohol. I want to assure you all that no one was injured and the police have been notified. Investigations are already underway and we are working closely with the authorities to apprehend those responsible. I also want to let you know that our business remains open and we appreciate your continued support during this time. See you all tonight at the bar next door to Toy Stress. Sasa Willy Paul anasema kuwa kuna tukio ambalo lilitendeka katika sehemu husika. Anasema kuwa usiku huo sasa vijana walivamia duka lake, anawaita goons, yani wahuni ambao wamekodishwa, na wanasema kuwa wahuni hawa walivunja duka lake na kuiba vitu vyenye thamani ya hali ya juu kama pombe, na vilevile kuvunja gari lake na kuvunja duka na kuiba pia merchandise na vitu tofauti tofauti ndani ya duka lake. Sasa anasema kuwa ni uharibifu wa hali ya juu ambao umefanyika katika sehemu husika. Sasa amewahakikishia wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi ya kuwa hakuna yeyote ambaye aliumizwa ama alipata majeraha katika sehemu husika, na anasema kuwa maafisa wa polisi wameshafahamishwa kuhusiana na tukio hili na wanafanya uchunguzi kuhakikisha kuwa wahusika wamechukuliwa hatua kali za kinidhamu ama wamewajibishwa kisheria. Na vilevile anasema kuwa biashara yake imefunguliwa na anaendelea kama kawaida, na amewashukuru wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi kwa support ambayo wamempatia wakati huu. Sasa huyu ni Willy Paul ambaye ameposti video moja ya kuonyesha uharibifu ambao ulitekelezwa na watu wasiojulikana katika sehemu husika, ambapo walivamia duka lake la kuuza vileo na kuiba vileo, merchandise, vile vile kuvunja madirisha na kufanya uharibifu wa hali ya juu. Na anasema kuwa hawa wahuni pia walijaribu kuiba CCTV hard drive, yaani ile hard disk ambayo imebeba picha na vile vile video za wahuni hawa. Sasa ni ishu ambayo imewacha wengi vinywa wazi nchini Kenya. Wanajaribu kuongelelea ishu hii, wanajiuliza ni sababu zipi ambazo zimepelekea watu hawa kufika katika sehemu husika na kuleta uharibifu mkubwa zaidi. Kwa maana hawa inaonekana kuwa hii ni organized crime, yani wale wahuni ambao wamejipanga kwenda kutekeleza uharibifu na vile vile uhalifu. Sasa kwenye video hii kuna wengi ambao wamedondosha Comment zao. Huyu ambaye anajulikana kama Tumbili ameweka emoji mbili za kulia. Nairobi_Juice akaandika this is sad. Alafu DJ Matcon akaweka emoji tatu za kulia. Ward_Jatelo anasema haki ya nani wenye roho chafu. Alafu akaandika bombo clat will still support you Willy Paul regardless, sorry. Alafu mwingine anajulikana kama DK kwenye beat anasema pole sana bro. Matole anasema so sad. Sasa hawa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Willy Paul baada ya kuposti video ikionyesha wahuni ambao walifika katika sehemu husika na kutekeleza uharibifu ama uhalifu katika duka lake la kuuza mvinyo. Alafu baadaye Willy Paul ameposti video moja ya CCTV ikiwaonyesha vijana walivyoingia ndani ya duka lake, walivunja na kuingia ndio, na wakaanza kuleta vurugu mechi. Sasa wanakimbia kimbia mle ndani, wanaiba vileo, wanapura mawe na kuvunja vioo vya duka lake Willy Paul. Sasa kwenye hii CCTV footage inawaonyesha vijana hawa wakitekeleza uharibifu na uhalifu wa hali ya juu. Sasa Willy Paul ameposti video hii ya CCTV footage akaandika hivi: I would like to let everyone know that I have obtained CCTV footage of the incident which clearly shows the culprits. In particular, there is a man in white jacket and a lady in full black outfit who appear to be mastermind behind this act. The footage has been posted publicly and I urge anyone with information to come forward. Please rest assured that the police are on top of this and those responsible will be arrested soon. Thank you for the support and understanding during this time. See you tonight at the bar next door. Sasa hapa pia Willy Paul anasema kuwa amepata CCTV footage na inaonyesha baadhi ya wale ambao walifika katika sehemu husika na kutekeleza uharibifu ama uhalifu katika duka lake la kuuza mvinyo. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Willy Paul. Ni CCTV footage ambayo inaonyesha vijana wakitekeleza uharibifu katika duka lake. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kevin_Otieno anasema some people are just enemies of progress and you wonder why they stagnated. Alafu Odida 91 anasema is a classmate Jaimbo Wilson Ouma Opondo. Kevin tena akakomenda akasema but why? Alafu Calligraph Jones akasema is a brother. Oga Obinna anasema yani you move one step forward, other young people pull you down. Alafu Mili Chebi anasema this is so heartbreaking, pole sana Poze. Eddie Butita akasema pole sana kaka. Terence Creative anasema wa not fair at all. Alafu Young_smart_music akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Pari_dance_fitness anasema pole sana, you will bounce back real soon. Alafu Belinda_Mutungi anasema sorry Willy, it's well. Kalmax Exley anasema itajipa tu. Alafu Sidungu_Dan anasema you will rise Poze. Hilo 23 anasema Poze iza jo. Alafu Lois Wairimu 8 anasema toa jina yako kwa advert ulieka ya nini? Lazima tujue wine and spirit ni yako. Alafu mwingine anajulikana kama Carol Nyora anasema aki huyu wa jumper ya white akona issues na wewe personally. Ish bro. Alafu Street Destroyer 251 anasema si poa at all but will be okay mkuu, pole. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul baada ya wahuni wa kukodishwa kufika katika sehemu husika na kutekeleza uharibifu wa hali ya juu. Sasa Willy Paul anasema kuwa wale ambao walifika katika sehemu zile walikuwa na njama fiche, kwa maana gari lake limevunjwa, madirisha ya duka lake yamevunjwa na vile vile vileo pia vimeibiwa. Na Willy Paul anasema kuwa ni vileo vya bei ya juu. Kwa hiyo ni habari ambazo zinafuatiliwa kwa karibu zaidi, na bila shaka nikipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV, kwa maana kuna zile hatua ambazo najua asasi za kiusalama humu nchini watachukua kuhakikisha kuwa wale ambao wametekeleza huu uhalifu wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kucomment kwenye hizi makala zetu hapa Swahili TV.